Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Kwani umechoka mapema aje? Haleluya. Ya, namshukuru Mungu kwa umbali huu ambao Mungu ametufikisha mchana wa leo tukaweze kulisikiliza neno la Mungu. Japo tulikuwa tumepanga kwa ajili nitasimama siku ya leo, lakini mwenye tulikuwa tumepanga hajatokelezea, lakini kwa sababu Mungu alijua alikuwa na sababu ikaweze kufanyika hivyo. Ndio unajua ukiwa kiongozi mahali lazima ukuwe tayari wakati wowote, na si kwamba ni kiongozi peke yake. Ukiwa Mkristo umeokoka, lazima ukuwe wakati wowote ukuwe tayari, lolote linaweza fanyika na ukapambana nalo. Amen. Kwa hivyo siku ya leo mimi nitakuwa mhubiri wa siku ya leo, tukaweze kuandamana pamoja hatua kwa hatua, ili tukaweze kujua ni lini Mungu ametuangalia kwa siku ya leo. Japo neno maybe umelisikia, umelisoma, umelirudia, lakini neno la Mungu linakuanga kila siku lipya, likaweze kutukumbusha mahali tumekosea, ni njia gani tunaweza tumia ili tukaweze kufikia wokovu wetu. Ya, mimi nafurahiaga kila siku, kila siku nasema asante, kwa sababu wakati mwingine nakaa nafikiria mimi ni nani na namfanyia nini Mungu. Kwa sababu nikisema hivyo leo tunaongea, kuna watu wamekufa, kuna watu ni wagonjwa, wengine wako hospitalini. Yaani kupata tu nafasi asimame asalimie hata mtu haipo, lakini heri yako na mimi na wewe tuko na nafasi, tunaweza sema, tunaweza mchezea Mungu, tunaweza pea Mungu shukrani zetu. Si kitu ya kawaida. Wengi tunachukua kwamba ni kitu ya kawaida kuamka na kunao uso na kwenda kazi na kurudi ni kawaida, lakini si kawaida kwa sababu Isa wakati nilienda nyumbani, kuna vijana tulikuwa na wao wawili ambao mwingine tulisoma na yeye, tukawa tunachatiri tu mambo ya kawaida, lakini leo hii tunaoongea hivi hayuko tena. Na imagine kuanzia Isa mpaka saa hii ni muda kidogo sana, lakini alikuwa ananiambia alikuwa akuje kazi hapo Kiambu, alikuwa ameitwa sasa, alikuwa anajiandaa, lakini leo hii hawako, na si mtu mmoja, ni watu wawili walikuwa kwa pikipiki moja, wawili walikufa, walikuwa wamebebana wengi wanne, lakini wawili walikufa hapo na hapo. Ilikuwa siku ya Friday, wawili wako hospitalini, na si watu wa mbali, ni watu tumepangana shamba, kwao ni pande, kwetu ni pande, lakini si wa familia. Amen. So ndio maana kuambia shukuru Mungu, sababu hizo pikipiki ndizo tunapanda kila siku. Njia hiyo mahali tu walipata accident, hapo ndio tunapitanga kila siku. Lakini cha ajabu ni kwamba Mungu alikuwa na sababu na kusudi lake likaweze kufanyika hivyo. So siku ya leo nataka kuzungumzia wakati. Kuna wakati wa Mungu na kuna wakati pia wa mwovu kushambulia. Sema kwamba wakati shetani yuko na pia Mungu anaishi. Na kuna wakati tunapopitia mambo lakini tunaweza fikiri Mungu ametuacha. Lakini kuna wakati pia Mungu hujitokeza kwa yale magumu ambayo tunayapitia. Amen. Nikikumbuka kuna hii story ya Lazaro inanitiaga moyo sana. Eti Lazaro alikuwa amekufa na watu wamepiga budget. Obviously matanga ikifanyika budget inapigwa. Wamepiga budget, wamepaka wamefunika kitabu na wamezika. Imeisha tu hivyo. Amen. Lakini wakati walikuwa wanalia kwamba Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Na alinyamaza kwanza wafanye vitu zao. Wakalia, wakapiga budget, kama ni sherehe ilipigwa, wakijua kwamba hataamka, imeenda hivyo. Si kwamba Yesu hakukuwa na wao, alikuwa ndani, lakini alikuwa amenyamaza. Wakati ulipofika, wakati wake sasa, akajitokeza na wakaenda, akachukua hatua. Biblia inasema kwamba hata alikuwa amemaliza siku nne. Unajua mtu anapokufa siku nne, akikufa mara ya kwanza anaenda hospitali wanampeleka, lakini kisha kwa moja wanaconfirm kweli amekufa ama hajakufa, maybe amelala tu. Lakini ukishaingizwa huko, hiyo imeisha, kwa sababu hata kama utaamuka unaweza, nasikia wanasema unaweza kuongea kidogo ndio uende kabisa. Ndio yule mwenye anahudumu asijue kwamba anaweka watu ambao hawajakufa moja.
Nasikianga hivyo, lakini sijui kama inafanyikanga huko huko hivyo, sijui. Lakini mtu anapozikwa siku 4, ukweli wanga watu wamesahau kwamba huyu ameenda. Hata siku 4, siku moja tu akilia mpaka asubuhi, kuamka huyo wamesema wameenda. Lakini Lazaro yeye alikuwa ameenda siku 4, hata nisikia alikuwa ametoa harufu. Lakini Yesu alipofika wakati huo, aliingia tu na akamwita Lazaro, akakuwa hai tena. Amen. Kwa hivyo nataka kuzungumzia wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika katika maisha yako, haijalishi wamekuweka wapi, haijalishi wamekunenea mangapi, haijalishi wamesema huyu hatatoka hapo, lakini wakati wa Mungu unapofika, hakika anajidhihirisha ndani ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo moja kwa moja twende katika kitabu cha Isaya 42, tuanzie mstari wa 13 tukienda polepole tukiteremka. Mwenye amefika huko anaweza tusomea polepole tu ndio tukaweze kulisikia neno hili ambalo Mungu ananena pamoja naye kwamba wakati unapofika wake anaweza tufanyia nini na nini, ndio tusichoke kungoja. Kutoka wakati mwingine machangamoto za maisha tunakumbana nazo, tunachoka hata kungoja, hata kumtegemea Mungu. Tunafikiri Mungu ametuacha, lakini Biblia inakuja kutukumbusha kwamba kumbe ni wakati ambao wa Mungu hujafika. Wewe unatarajia kupata mambo makubwa makubwa na ambapo wakati wa Mungu hujafika. So tusome hapo, mwenye amefika aseme amen na tusome Isaya 42:13.
42:13. Nasoma kwa imani. Bwana atatokea kama shujaa. Isaya 42 mstari wa 13. Nasoma kwa imani. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Siku nyingi nimenyamaza kimya, nimenyamaza nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Nitaugua na kutweta pamoja. Nitaharibu milima na vilima, nitavikausha. Nitarudia, nitaharibu milima na vilima, nitavikausha vyote vimeavyo. Nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa na kuyakausha maziwa ya maji. Nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasiyoyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Watarudishwa nyuma, wataaibishwa sana, hao wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndinyi miungu yetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa ama tumeelewa? Tumeelewa na neno ama tumeelewa neno? Hapa tu na wengine hamjasikia neno. Biblia inasema kwamba Bwana akatokea kama kutoka, Bwana atatokea kama shujaa. Bwana atatokea kama shujaa. Biblia inaposema kwamba Bwana akitokea kama shujaa, inamaanisha kwamba kuna yale mambo ambayo wameweka ambayo tunaishi na maadui. Amen. Kwa sababu inasema kwamba atatokea mbele ya maadui zako. Maadui zako ni wale watu ambao mnaishi na wao. Amen. Adui si mnyama, adui ni binadamu, uelewe hivyo. Amen. Kwa sababu amesema kwamba adui ni binadamu, Biblia inasema kwamba adui wako ni mtu wa nyumbani mwako. Imeweka hivyo, inasema ni mtu wa jirani yako, imesema mtu wa nyumbani mwako, yaani yule mtu ambao mko pamoja na yeye, maybe ni pale jirani kwa jirani, si mko pamoja?
So huyu ni mtu wa nyumbani kwako, si ndio? Na kuna tena yule wa familia ambao mmezaliwa na mmoja anainuka tu hapo anakuwa adui, kwa sababu mostly familia nyingi hatuelewani kwa sababu ya hiyo vitu ya uadui imeingia, imetenganisha, ni ndugu na ndugu, lakini wanauana, si ndio? Na hiyo haimaanishi kwamba ni saa hii, hata Adamu, hata wakati wa Isaac, nani anaitwa Isaac na Abeli, Kaini na Abeli walikuwa marafiki na walikuwa ni ndugu na ndugu, lakini cha ajabu ni kwamba alifanya hiyo kitu. Amen. Imaanisha kwamba alikuwa mtu wa karibu. Kwa hivyo kuna wakati tunapoishi katika ulimwengu huu, tujue kwamba tunaishi katika wakati ambao tunaishi na maadui zetu. Haimaanishi adui umchukie, lakini ni kumwombea na usimuue. Amen. Kwa hivyo wakati tunapotarajia katika kuishi katika maisha ya saa hii, Bwana akasema kwamba nimenyamaza kimya. Alikuwa amenyamaza. Hiyo mstari wa 14 anasema kwamba nimekuwa nimenyamaza, wakati wangu umefika, na wakati wangu unapofika nitapiga kelele kama mwanamke ambaye anaenda kuzaa. Amen. Mwanamke anaenda kuzaa na sianga anapiga kelele sana. Amen. Madaktari huko wanakuwa na hiyo shida. Sasa Bwana akasema kwamba atapiga kelele na kujitokeza katika yale ambayo unatarajia kutendea akutendee. Amen. Na akasema kwamba atapiga milima na vilima. Huenda wamekuweka katika milima mikubwa ama vilima vidogo, lakini Biblia inasema kwamba atateketeza hiyo milima na uinuke mshindi. Amen. Na akasema tena kwamba atatoa vipofu na wakaone. Vipofu ni wale watu ambao hawaoni. Ni mtu haoni. Mtu anapokuwa haoni anatembea tu popote pale, hajui kwamba hapa ni shimo, hajui hapa kuna miba, yeye anaendanga tu. Sasa wakati Mungu anapojitokeza atachukua hao vipofu na kupenya na kuelekeza katika njia ambayo inafaa watembee. Vipofu, tumekuwa watu wengi tumekuwa vipofu, si kwamba akiongelea hivyo anaongelea kama sisi. Wengi tumekuwa hatuoni. Kuna njia ambayo Mungu anataka kutengeneza katika maisha yetu, lakini hatuoni. Amen. Ndio maana vijana wengi, wacha nielewe baada ya vijana, mkumbuke hivyo. Vijana wengi tumekuwa kama vipofu, hatuoni. Sasa unaona unachumbia huyu, unatoka hapa unaenda kwa huyu, unaenda huyu, hujui sababu hujaona yule mtu wa kukaa na wewe. Amen. Hujadecide kwamba huyu ndio mtu sahihi wa kukaa katika ndoa yangu. Sasa umekuwa kama kipofu, umefunikwa tu. Leo uko na nani, kesho uko na huyu, kesho na huyu, umefunikwa macho. Sasa uone kitabu kuti uone, kuna madhara yatakuwa yamekudhuru. Amen. Yeah, kwa sababu mimi ni youth ndio, lakini sisemi kwa sababu nimekuwa hapo nimetoka, lakini kusema tu kweli nimekuwa hapo na nikatoka. Amen. Na sirudi huko, hiyo ndio wanakumbusha kila siku. Na wakati unapokuwa kama kijana na unataka Mungu akutekelezee njia zako na akuepushe, akuweke katika maadui yako na waepishe mbele yako, lazima usimame katika njia ambayo inampendeza Mungu. Amen. 21 nasema, acha turuke tusome 21. Somaji 21.
Inasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Nitarudia, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakuitii sheria yake. Kwa sababu hiyo alimwaga ukali wa hasira yake juu yake, na nguvu za vita ukawasha moto wa kumzunguka pande zote, wala hakujua, ukamteketeza, wala hakuyatia hayo moyoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, wakati watu walikuwa wametekwa, Israeli ilikuwa imetekwa mateka. Kuna watu tumetekwa mateka na hatujajijua. Amen. Unaweza kuwa unakuja kanisani ndio, lakini kuna kitu ambayo imekuteka na wewe mwenyewe hujajijua. Wewe unaenda kazi, unarudi tu, unapata pesa na usitumii kwa njia inayofaa. Umetekwa mateka. Sasa utoke hapo, unazungukia tu hapo. Ni kama zoezi, unazungukia hapo. Huendi move, huendi mbele, huendi nyuma, uko tu hapo. Na hujajijua kwamba umetekwa mateka. Tunaishi na watu ambao wametuzunguka na tunaishi na wadui ambao wanazunguka kila kujao, anataka kufuatilia maisha yako kwamba umefikia wapi, unaenda wapi. So njia nzuri tu ni kunyenyekea na kumtii Mungu na kujielewa kwamba wewe ni nani katika Mungu. Amen. Ya, si kukaa tu kwa sababu unakuja kanisani uombi, unakuja tu kwa sababu uonekane huko, lakini utajigundua kwamba kuna kitu ambao umetekwa na utajua kwamba umetekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati unapojijua kwamba umetekwa, ni wakati wa kuchukua hatua. Tumetekwa katika familia zetu, tumetekwa katika ukoo wetu, hatusongi. Lakini sasa kwa sababu wewe ni miongoni mwa wale wameokoka, inachochukua hatua uombe Mungu. Wakati Mungu anapokuja kwa wakati wake ndio akupate. Amen. Kwa hivyo wakati mtu anapokuja kanisani, wengi tunatoka kanisani kama ibada haijaisha, na kuna baraka ambazo Mungu zilikuwa zinakuja, lakini wewe umetoka. Wakati anapokuja upati. Bwana Yesu asifiwe. Tukue wavumilivu katika yale tunayohitaji. Kwa yale tunahitaji Mungu atutendee, lazima tukue wavumilivu nayo. Amen. Kwa hivyo ninawakumbusha kwamba wakati wa Mungu ukifika ni wakati wake umefika. Na kama wakati wake hujafika, using'ang'ane, usianze kuangalia ama nifanye hivi, ama nifanye hivi, niende kwa mganga, niende kufanya hivi. Subiri wakati wake. Vijana tungoje wakati wetu. Wakati wetu ukifika, tutapata baraka zetu. Usianze kung'ang'ana, uko kazi, uko kazi, uko kazi, uko kazi. Simama katika moja na ujue kwa muombe Mungu kwa kila ambayo wakati wa Mungu ukifika, atakuelekeza njia ambayo unafaa uende na atafungua njia mwenyewe, kwa sababu Wanaisraeli walikuwa wanalia tu, lakini Biblia inasema kwamba walipofika kwa mto wakaona sasa hapa tumefika mwisho, nyuma kuna maadui. Biblia inasema alifungua njia na wakapenya wakaenda. Amen. Na wale waliokuwa wanafuatilia, kuna watu wanatufuatilia, wakati watafika hapo na watamalizwa. Amen. Kwa hivyo wakati kama ukiwa kama kijana, jua mipaka yako, ujue kwamba hili, tumia wakati wako mzuri. Kuna wakati unakuja unaenda. Pasta walikuwa vijana kama sisi, lakini wakati ulipita na ukatoka. So usifikiri kama wewe kijana ukatumia wakati wako vibaya kwa sababu nangoja kwamba isingoja kwanza kidogo, kuna nitakuja nifanye hivi. Kila ambacho nataka kufanya saa hii kifanye. Kama ni kumwimbia Mungu, imba saa hii. Kama ni kuomba, omba. Kama ni kujenga, jenga. Usingoje kwamba wache ningoje kwanza nipate pesa mingi ndio nianze, kwa sababu tumefika, hatutaki kukaa kama vijana wasiomjua Mungu, tunaanza kuhangaika hangaika. Hapana, ni wakati wetu, tumia wakati wetu vizuri. Umepata pesa kidogo, tumia hizo pesa kidogo vizuri, kwa sababu kuna wakati tunafika tuna misuse. Unaona, napata pesa kidogo tu, nataka kuongeza wasichana watatu at once, kwa sababu umepata kidogo. Na unajua kwamba hiyo pesa kidogo inaweza kujengea hata kanyumba kama pati tatu. At least ukikiumana unaweza enda ukajilaza ndani ukalale ukatulie, si ndio?
Lakini sasa shida, we mwenyewe utajenga nyumba, unataka wasichana watatu, utawapeleka wapi? Kwa hivyo wakati unapokuwa kama kijana, tumia wakati wako vizuri. Jua kwamba hiyo ndio wakati ambao umefika wa kumove. Usingoje kwamba wache ikuje ifike mahali hiyo miaka kina hao viongozi wetu, hiyo miaka ndio uanze kufanya, utakuwa umechelewa. Time yako vizuri. Kama unasoma, soma. Kama unapata unatafuta ndoa, tafuta vizuri. Usitafute kwamba unatafuta leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa yule, mpaka lini? Hakuna utakayempata. Focus na kila kitu ambao kiko mbele yako. Kama ni wakati wa kufanya kazi, fanya yenye imekuja saa hizo. Usianze kusema hii ni mbaya, acha nikimbie. Rafiki yangu amesema kuna ingine mahali, kimbia unaenda. Wacha nikwambie ukweli, utazunguka Nairobi, mwisho hakuna kitu utafanya. Na watu wengi wanaona kwamba huyu ni Mungu gani unaomba, mbona hakutendei? Mbona wewe bado maisha yako ni ile, kumbe wewe mwenyewe umejichanganya. Sawa, hujafika ndio na hujapata kile kitu ambao kinaweza kuweka hapo, lakini hii kidogo tutumie tu vizuri. Amen. Hata kuconfuse watu vijana, tusiconfuse wasichana wenzetu. Wasichana hao tunawategemea kwa maisha ya baadaye, na hakuna kijana mwenye anapenda aoe bibi mwenye amekaa kwa nyumba tu anangoja kila kitu. Siku hizi maisha imebadilika, inafaa ukileta 10 na mwingine alete 5. Si wewe kukaa tu ni kuosha vyombo tu unapewa. So hata kama ni wasichana pia, ng'ang'ana, tafuta kitu unaweza fanya. Kama unasoma soma. Confuse kwamba nimepata mchumba, kuna kazi. Hiyo kazi hujui kwamba kesho unaweza isha. Ndoa ziko na changamoto. Mtu asikufahamie kwamba ndoa ni kufurahia. Hapana, anakudanganya. Ndoa ni changamoto. Amen. Kuna wakati inaweza soka vizuri, kuna wakati inaweza kuvunjika. Hata kama sijafika hiyo miaka, lakini najua ndoa iko na changamoto. Amen. So usiende kufurahia kwamba niko na sweetheart. Kuna watu wako na sweetheart ndio, lakini nikiuliza wamama wenye mmefika umri, siku yenye uliambiwa na kupenda ni ile siku ya kuchumba, lakini siku hizi hakuna. Kishaingia hakuna neno kupenda tena. Sasa ni matusi. Unasema mwanaume anakuwa kama simba kwa nyumba. Amen. So wakati unapo, wacha niwaambie hii maneno kwa sababu hakuna mahali mtayapata huko nje. Huko nje watawafunza negative. So wacha nikwambie ukiwa hapa church, wewe mama ni kijana ambao uko na future yako, tengeneza future yako vizuri. Jua kwamba kuna wakati unaokuja, wakati ambao pesa inakosa, wakati ambao kwamba rent inakosa, wakati ambao chakula kinakosa. So huyu mwenye umekaa naye kwa nyumba hatastahimili kuvumilia hiyo hali. Amen. Yeah, tusiishi kwamba kwa sababu tunaishi tu, yaani kijana unaishi tu kwa sababu ni leo tu unaishi kama hakuna kesho. Ishi na mpangilio. Kila ambacho unapata kidogo tumia kwa mpangilio. Amen. Ndio tukuje siku moja tutoe ushuhuda kwamba hakika Mungu aliweza kutenda hivi na hivi, niko hivi. Usingoje kwamba zitamwagika kutoka mbinguni. Mungu amekupea hekima na maarifa, na hiyo hekima itumie vizuri jinsi ipendazavyo. Amen. Ya, tunahitaji watu wenye tutakuwa kama nguzo katika familia. Huenda wewe umezaliwa katika familia, wewe ndio umefanikiwa kidogo. So unapokaa ukae kama mtu mwenye hakika watu wanakutegemea kwa siku za usoni. Usikae kwamba ni mtu mwenye watu wakitazama wanalinganisha na yule mtu aendi church. Na hapa tunawafunza, kaeni na mkiheshimu sheria za Mungu. Vijana tuheshimu wazazi, vijana tujikaze kwa ile ambayo tunaweza fanya, tujifanye, na ile hatuwezani nayo tungoje Mungu. Wakati wa Mungu ukifika atatutendea. Amen. Ni wangapi wananichukua vijana? Najua nimegusa hapo mtu amenichukia, lakini wacha nikwambie ukweli, unichukia lakini alafu ukifika kwa nyumba chikia kamiti, mwambie mimi ndio yule nadanganya wasichana ama mimi ndio yule naambia wasichana ukweli. Unajua tunajenga madhabahu ambao itatushinda kubomoa, kwa sababu ukipromise kwamba utamuoa, mwisho ukuje promise utamuoa, mwisho promise utamuoa. Hiyo ni madhabahu unajenga ndani yako, na ni kizazi ambao unatengeneza kizazi kinachokuja kitakuwa hivyo hivyo, ni kuyumba yumba tu. Kaa simama, kama ni njia moja, tembea katika njia moja. Amen, haleluya. Mnaniangalia kama mnanichukia aje? Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno utayapata nje, watakuambia huko nje, hapana, achana yule.
Huyu ni Sotiati. Hao watu ni wale wale tu, acha niwaambie ukweli, ni wale wale tu. Na nikiwa kama nimechaguliwa kama kiongozi wenu wa pande hii, tafadhali nawaomba vijana kwa heshima kuu nikiwa madhabahuni, tafadhali tengeneza njia yako sahihi. Sianze kujichanganya. Tunahitaji, wacha tukuje kwako, tukuje kama tunakuja kwa mtumishi wako wa Mungu, hata sisi tuhisi kwamba uko sawa. Singoje wakati unaipika sasa unaanza kwenda chini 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 chini. Hapana, simaanishi ni wewe, usiende kusema mimi ndo nafanyanga, sijajua mtu yeyote anafanya, lakini kikujua ukweli itakulipua ukweli, ndio nikusaidie, ndio siku moja umuone Mungu. Amen. Ya, na sasa kuambia ukweli direct, nikakuja niende kwa hii meza niwatangazie kwamba kijana fulani tumsaidie, kwa sababu hatua ambaye amechukua haileti shangwe. Tunamtegemea kama kijana wa kanisa ambaye atasimama na kanisa, ambao tunamwabudu Mungu. Kesho yake anaweza kuwa mchungaji, kesho yake atakuwa mzee wa kanisa, aelekeze wengine kizazi ambacho kinakuja. Lakini bado tukikungoja upotee, tutalaumiwa sisi, kwa sababu nilijua alafu nikakosa kukuambia ukweli. So hiyo itakuwa damu yako, mimi ndio nitabeba. Lakini wakati nitakuambia usipofanya hivyo uende sasa, shauri yako. Amen. Yeah. So si kwamba mimi ni perfect ama mimi nimekuwa hivyo, lakini yale ambayo unaweza niambia niambie, lakini yale naweza kukuambia nikwambie ni kwamba vijana tukae tungoje wakati wa Mungu. Amen. Yeah, tumekuja Nairobi, hatujui hujui mimi nimetoka, hujui nimetoka, nakuja na kudanganya mimi kama saa hii kikuja nikwambie mimi sijaoa, sitakubali. Sitakubali. Lakini niko na mke, nitakuwa nimekudanganya, unaona? Alafu wewe ujiweke tu kwangu. Sawa, nimepata. Kisha wakati fika wakati najitoa naenda kwa bibi yangu, unaona? Nimekuacha na machozi na sitaki kuwa hivyo. Amen. Amen. Hallelujah. So ningewalaomba tu kumalizia kwamba acha tumtegemee Mungu vijana, acha tutengeneze njia zetu vizuri. Zaidi ya yote tutumie pesa zetu vizuri. Kila ambacho umepata tumia vizuri. Usimiusiusi Nairobi tafadhali. Umemiusiusi Nairobi na mzazi hajakula chochote. Umemiusiusi Nairobi na kuna familia maybe kuna mmoja anasumbukana kidogo, hutaki kujua. Alafu unajua mimi nasemanga mzazi anapofurahi na wewe baraka zinaongezeka. Mzazi anapokasirika, sema tu kweli, tutafute, ni ngumu usitumie vizuri, kwa sababu ni kilio tu zitakufuata. Na kutumia pesa vibaya, wewe usinielewe vibaya, ni hilo unatumia kwa mahitaji sio lazima, ama mahitaji sio haja kuhusu, lakini unajiweka. Maybe juzi nilikuwa naona news wakasema kwamba mtu anasomesha msichana ili ukuje umuoe, alafu anakugeuka. Kwani wewe ni mzazi wake unamsomesha? Haifai hivyo. Wewe msichana acha na maisha ng'ang'ana na wazazi wake, wewe ng'ang'ana na yako. Usimsomeshe kwa sababu ukuje umuoe, kwa sababu kuna wakati atakugeuka ndio uanze kumwagia sijui nini. Amen. Kwa hivyo wakati unamsaidia, msaidie ukijua kwamba unamsaidia kama sister yako, lakini usimsaidie kwa sababu ya lengo fulani. Amen. Yeah, asikuja pia mayai si ngapi, ugali si ngapi, ununue soda ile kubwa uweke kwa meza, alafu akikula maliza yeye unaanza kushangaa, wa bwana ameniacha hivyo. Hiyo ndio expectation zangu ulikuwa nazo, lakini haya hakuwa nazo. So wakati umefanya hizo vitu zote, tu umemtendea kama sister yako, lakini usianze kucharge. Amen. Kwa sababu hapo ndio tutafika mahali tupotee, na tukipotea tukipata mshirika upande ameenda amefanya visanga kama hizo, kanisa ndio italaumiwa, kwani wanafunza nini? Amen. Tukipata msichana kama kijana wa kanisa, msichana wa kanisa ameenda amepigwa mahali kwa sababu ya kula vitu ya wenyewe bure, alafu iko kwamba ni wa kanisa hii, ni kwamba mchungaji wa kanisa yuko wapi? Hawafunzwi. Kwa hivyo wakati unapokuwa kijana, jua njia gani unatembea, tumia wakati wako vizuri. Wakati huu Kama vijana wale ambao hawajaoa, ni wakati wa kung'ang'ana na masomo, soma kwanza. Acha nikuchanganye vitu viwili. Kama ni wakati umepata kazi, maybe masomo umemaliza ukapata kazi kadogo, kuna vitu vingi vya kufanya ambao utafanya, niko sure utafanya vitu mingi utafanya. Amen. Ya, na kama umefanya hujafika bado, hujakamilisha, ng'ang'ana kwanza ukamilishe, ndoa ikuje baadaye. Na kama umefika wakati ambao unataka ndoa, ndoa ni kitu muhimu sana, lakini wakati ambapo umeitafuta kwa hali iliyo sahihi. Amen. Ya siku hapo lazima ufanye maharusi, pesa mingi mingi, wakati unapoiweka sawa sawa kwamba huyu ndio nimepata na nataka kuishi naye, ningeliomba kuishi naye kwa hekima, na tujua ulete kwa meza, wajua wazazi wa huko na wazio pande hii. Lakini sasa unapokuchukua tu unachukulia hapa Nairobi tu, Nairobi unachukulia tu, hata hujui kwao ni wapi, hujui huyu alifukuzwa wapi, unachukua tu. Wakati unapo mambo inapoharibika, unamwacha tu hapo, unaenda, hujui ataenda wapi, ataenda kulala wapi, wewe una shida, alafu nafikiri maisha yako isonge venye unatarajia. Si hivyo. Barikiwe sana na mwacha Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Karibu Simo.
Amen. Amen. Patie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Amen. Sitataka kuongeza na kutoa, bali ni kutiana moyo tu ya kwamba wacha tungoje wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu unapofika, hakuna Mungu mtu wa kupinga. Haleluya. Licha ya kwamba tutaomba tufike mwisho tuseme nimechoka, lakini Mungu wetu mwaminifu huwa hachoki. Anajua neno la Mungu linasema kwamba yeye ndiye Alfa na Omega, anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Neno la Mungu limetutia moyo ya kwamba licha ya kwamba tutaona ni kama hatusongi, tutaona ni kama hatuendi mbele, lakini Mungu wetu mwaminifu ni kwamba anatupatia nafasi nzuri ya kuweza kutabasamu. Wanasema kwamba mwisho wa jambo ndio mzuri, mwisho wa jambo ndio mzuri. Haleluya. Licha ya kwamba tunatamani kuwa mwanzo mzuri, lakini mwisho wa jambo, tumetiwa moyo kama vijana ya kwamba tuna mambo mazuri ambayo tumewekewa. Katika kitabu cha Yohana 15 kinatuambia kwamba yeye ndiye mzabibu, sio? Yeye ni baba yetu, sisi ni mzabibu. Kila tawi lisilozaa yeye analitoa, na hata alitoa tu atalichukua, alitupe na alichome, na litakapochoma litaonekana tena. Licha kwamba tunatamani mambo mazuri, lakini lazima tujiweke chini ya miguu ya Mungu wetu ambaye ni baba yetu, baba yetu ambaye kila wakati tunapoenda kwake tunamuomba, tunasema Baba, tumekuja mbele zako, licha ya kwamba unatujua, lakini leo tumejileta mbele zako ili ukaweze kututakasa kila wakati. Haleluya. Halo. Kwamba vijana unasema kwamba sio kila neno ambalo linatolewa na vijana peke yake, hata sisi wote kama watumishi wa Mungu, sisi wote kama Wakristo, ni lazima tujiweke chini ya miguu ya Bwana. Haleluya. Ametutolea mifano mizuri na ni mifano ambayo inaendelea kila siku. Na nafikiri mtumishi wa Mungu ni kitu nilikuwa naona jana kwa news nimesema ya kwamba mtu anajitolea kusomesha msichana, anataka amsomeshe kabisa, nimwambie pata masters, pata PhD, nataka ukimaliza hii shule nafaa mimi ndio mzee sasa, mimi nikuoe. Unaona? Na ni kweli hiyo ni mkataba umeandikishana chini. Na pia wazazi tusione tu pia hata watoto, hata wazazi pia tu, Mungu atusaidie. Usikae tu chini uone mkataba inaandikwa na umenyamaza. Lazima pia usimame kama mzazi, Mungu akusaidie, akupatie neema ya kwenda kumwambia ni sawa, hii mkataba ni miaka ngapi, na baada ya mkataba kutafanyika nini? Ndiposa tuweze kuzuia mambo yote ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu. Mambo ambayo unasikia mtu alipatikana amekufa, mtu alipatikana amenyongwa kwa nyumba, si kwa sababu ni kitu kilianza hiyo siku, ni kitu kimekuwa kwa muda fulani. Lakini Mungu wetu mwaminifu, kama vijana, wacha tujiweke chini ya miguu ya Mungu atusaidie. Tunapoeneza neno la Mungu tu, wanasema kwamba wanapotuona sisi waone Mungu ndani yetu. Wasione kwamba mambo mazuri ambayo tuko nayo tu ya juu. Najua macho yanapenda kuona, yanapenda kuona mambo mazuri, yanapenda kuona kitu kizuri ambacho kinafurahisha macho, lakini ndani ya huyo mtu kuna nini? Ni nini haswa anaongea? Wanasema kwamba tunapomuomba Mungu, wacha Mungu aone mioyo yetu, asione uso wetu, asione kufurahia kwetu kwa nje, bali ndani yetu ajue ni nini ambacho tunaomba. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu tumeambiwa kila kitu kina wakati wake. Kama ni masaa ya masomo, wache ikuwe masaa ya masomo. Kama ni masaa ya kutafuta, kama ni masaa ya kuweka fedha, Kuwekeza, lakini tusiwekeze kwa hizi vitu zingine zinaitwaje? Hii kandege kanafinyonga hivi tap kanaruka. Tuache kuwekeza hapo. Haleluya. Najua kuna wanawekezanga na msinipige mawe tafadhali. Naomba tu Mungu asimalie juu mbinguni atusaidie, kwa sababu kuwekeza hiyo huwa saa zingine inasumbua, kwa sababu huko kwa nyumba na huko na mtoto. Mtoto anasema daddy, daddy, naambia ngoja ni nini? Ni ngoja. Ndege itaenda juu. Ngoja, ngoja, ngoja. Akimshika tena ndege imeruka tena, aje mtoto analetea mambo gani? Imagine ndege ambayo tujui inaenda wapi. Wamesema kwamba tumekuwa pilots kabla wakati wetu. Tumekuwa marubani na hatujasomea hiyo kazi, lakini nayo umekuwa rubani wa kuendesha ndege. Lakini Mungu wetu mwaminifu atatusaidia. Haleluya. Ninajua ndani ya nyumba ya Mungu kuna wanafanya hiyo, unajua. Lakini naye Mungu atusaidie. Unapofanya hivyo, wacha Mungu atupatie neema atusaidie. Kwa sababu kuwekeza si kubaya, si ndio? Wapendwa, kuwekeza si kubaya. Hata kuna wale tunawekeza kwenye benki. Na niwatie wasiwasi kidogo. Ni kwamba hizo pesa unapoweka kwa benki, hizo pesa zinasaidia mwingine, si wewe. Niulize kwa nini? Kwa sababu unapoweka hiyo fedha zako, mtumishi Elvis anakuja, mtumishi Collins anakuja, anaomba loan. Kwani pesa gani inafanya kazi? Si ndio yako? Wanachukua tu ya mtumishi mwinjilisti kidogo, mama kanisa kidogo, mtumishi kidogo, anaweka pamoja, 100,000. Ya mtumishi ilikuwa kama 25 ama 50. Hii ni 25, 25 nyingine 100 imefika, shika. Wewe unafurahia pesa yako inatumika bwana. So utatuwekeza, wanasema kwamba mahali roho yako ipo ndio mahali hazina yako, sio? Sote tuweke hazina yetu kwa Mungu, licha kwamba tunawekeza kwa njia zingine. Mungu wetu ni mwaminifu, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Genesis 3:9, hiyo ni Mwanzo 3:9, wakati Yesu alipokuwa akitembea katika bustani, alikuwa ameacha tu Adamu na Hawa wakiwa vizuri, lakini alipotembea alikuwa tuna swali moja katika mstari mmoja 3:9 inasema kwamba Mungu aliuliza Adamu, uko wapi? Unajua Adamu angekuwa mzuri ama mimi ningekuwa yeye ningejifanya, ningenyamaza hata singejibu. Ningenyamaza nisikie kwanza tena Mungu ameniuliza tena. Lakini yeye na ujinga wake na uelevu wake akasema, oh Mungu, niko hapa. Mungu akamuuliza, uko hapa unafanya nini? Unaona? Kwa sababu ameulijibu, anauliza sasa kama uko hapo unafanya nini? Akasema niko hapa nimejificha. Na nimejificha kwa nini? Akauliza kwa nini umejificha? Kwa sababu niko uchi. Tena mara anamuuliza, nani alikwambia uko uchi? Haleluya. Kama vijana, watu tuko watu, tusio tunauliza tuko wapi? Amen. Tusio tunauliza tuko wapi kila wakati, uko wapi? Wacha tuko mahali ambapo Mungu alituweka. Kwa sababu nafasi hiyo ambayo Mungu amekupatia ni nafasi ambaye anataka kupate hapo. Akuje afanye mambo yake, afanye kama ni baraka yake ako nayo ameibeba, ametuma malaika na baraka zake. Anapata mtoto wake akiwa ameketi hapo, ama anapata mtoto wake akiwa hapo mahali ambapo alimwacha. Mungu asiwe anatuuliza kila wakati, so and so uko wapi? Na mbona uko hapo? Lakini wacha Mungu atusaidie ya kwamba anapokuja apate tuko katika nafasi ambayo atatuhudumia kwa wakati wake. Licha ya kwamba tunataka tuoe, tunataka tuolewe, tunataka tujenge manyumba, tunataka tununue magari, maisha mazuri yote yetu ni sisi tunatamani, lakini kwa wakati wake. Wacha tupatie nafasi Mungu atende yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia yule mtu alizaliwa tu na akapata gari kwa mfano, si ndio? Huyo mtu ukimwangalia gari yake anaendesha, utajua huyu hajaitembea. Niulize kwa nini? Hata kama ni maji iko mahali atapiga tu, kama ni vumbi chwa amepita. Juu hajaitembea hajui, si ndio? Anashangaa watu na kwa nini waoni hao watu waonaki barabara zote kwa barabara inapita. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu kwa sababu anatupatia vipengele, anatupatia process ya kupitia ili wakati tunapofika Mungu wetu anatuelekeza katika njia ambayo inafaa. So sitaki niwachoshe kwa mengi, nitaomba tu, tutainuka tu juu. Tumwambie Mungu licha ya kwamba tuko na mbio, lakini tuko nataka wakati ambao umetuwekea ni wakati huu, na wakati ni sasa, wakati ambao Mungu anapo tufunulia njia, anapotuandalia. Wanasema kwamba wana wa Israeli waliandaliwa.